Ni shabiki huyo wa Young Africans akifanya mambo yake hapa. Namna anavyomlenga mnyama na hivyo ndivyo mnyama anavyouawa hii leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni mnyama anauawa hivyo. Ya. Mnyama anauawa hivyo. Eh bwana, akili, mambo ni aje mwanangu?
Mambo fresh, mambo fresh.
Uko poa?
Niko good.
Eh bwana, leo vibe kama lote hivi. Ni hasa kitu gani kinakufanya uwe hivi?
Sio leo tu. Mwezi mzima uliopita sisi ndio tumeiteka nchi. Kwenye morali ni sisi, kwenye vibe ni sisi, kwenye kila kitu ni sisi. Na mmeona.
Wameona. Tunaelekea kwenye dabi sasa. Una lipi la kusema pengine na mtazamo wako?
Mimi la kusema sina, kwa sababu Simba ni timu ya kawaida tu. Ni sasa tunaweza tukacheza na Ruvu Shooting, tukacheza na Mbeya City na zingine zilizoshuka daraja.
Leo unaonekana umejipanga zaidi kuliko siku nyingine. Hebu tuambie siri hasa ni ipi?
Leo uhakika upo. Baba, huwezi kuwa una Aucho, huwezi kuwa una Mayele, huwezi kuwa una Bangala na Diarra alafu siwe na uhakika, utakuwa ni kichaa. Wao utamfananisha, tulia. Huwezi kumfananisha Kanutu sijui Kanutu sijui Kanuni.
Kanuni.
Huwezi kumfananisha na mtoto anaitwa Yesu. Tunaye wajina wa Yesu.
Yesu Moroko.
Yesu akiingia uwanjani unamwona akifanya tu namna hii. Alafu anafanya wajina Yesu. Naomba leo nimkimbize Onyango, kila mtu anajua.
Acha masiara.
Ndio ukweli huo.
Ushindi wa ngapi leo sasa?
Siwezi kutabiri, lakini ushindi ni ushindi. Naamini tunao wachezaji wazuri. Kwanza tuna mdhamini mzuri ambaye ni GSM.
Bwana, una lipi la kuongea la mwisho pengine kwa mtazamaji anayekutizama muda huu?
La mwisho la kusema, mwana Yanga yeyote popote alipo, namwambia kwamba mpaka sasa hakuna timu ya kuweza kusababisha tusibebe ubingwa msimu huu.
Bwana, asante sana. Akili.
Nashukuru sana, pamoja sana.